Vile walimfanyia Jeff, hata wao sheria iwafanyie vile vile, ili tuweze kuokoa maisha ya watoto wengine. We still have other kids, we still have other Kenyans, we still have other young people in Nairobi ambao wanajaribu kujitafutia. Ikiwa hawa watu wataachiliwa, ikiwa wale watu watatafuta zile familia wa compromise everything, wapeane pesa, wafanye kila kitu wanafanya, these deaths zitazidi kuonekana. Our relationship na mtu anaitwa Samidoh. Samidoh is first cousin to my wife, to Mama Jeff. Na Samidoh is a very busy person. Na tunajua pia ni ofisa na pia tunajua ni entertainer. Na kama kuna watu tunaweza sema kama family member amekuwa kwa usaidizi katika hii familia ni Samidoh. Samidoh amejaribu awezavyo kabisa kutafuta haki ya Jeff na amekuwa kwa usaidizi mkubwa sana. Ni vile tu labda watu wengi waoni kama anaweza kuwa akisaidia mahali. Nimekuja kuona criticism nyingi, watu wakisema he's a rich person, ni celeb, ni mtu ambaye angekuwa amesaidia huyu mtoto kutoka pale mwanzoni, na watu wengine wanasema ya kwamba the reason why Jeff died, it is because there is an enmity between DJ Fatxo na Samidoh, of which is not true. To me, I don't think so. Na hakuna mahali nimekutana na mambo yakifanyika eti ya kwamba Jeff, I mean Fatxo na Samidoh, they are enemies katika hii mambo yao ya entertainment. To me, what I know, amekuwa usaidizi sana sana, na hata ndugu yake Kariz ni watu wamekuwa wazuri sana sana sana, na hii familia ya cousins ambao sasa tunaweza sema ni cousins kwetu, ni watu wamekuwa na usaidizi sana upande wa mankuli, mambo ya kama finance, transport, accommodation. These guys are wonderful, na I don't think anyone can say ya kwamba ati Samidoh na familia yao hawajakuwa kwa usaidizi. Ukiangalia katika zile harakati za kwa DCI, Samidoh has been one of them, wale ambao wamekuwa wakitusaidia sana, even part and parcel ya the lawyers ako pale. Na hii kesi vile inaenda, mtu asije akakwambia kwamba ati he was concerned. To me, I don't believe so. I don't believe. Hii ilikuwa tabia ya Fatxo na wenzake, na nafikiri hata wakati hii mambo inafanyika, Samidoh was somewhere doing mambo yake, kwa sababu hata yeye nafikiri hakuwa anajua chochote kuhusu any death, anything that was happening. Alikuwa katika harakati zake, na the time alisikia haya mambo, I remember katika hiyo police station yeye aliweza kufika pale, na nimeona katika mitandao watu wakisema alifika pale, even watu wakiongea mambo mingi, but to us si hatutaki kuingia kwa yale mambo mengine, his lifestyle, mambo mengine, but he has been one of the best people ambao wametusaidia na still ako nasi, na amekuwa akijinyima nafasi nyingi zake za kwenda katika yale mambo yake ya polisi, mambo ya entertainment, ili aje atusaidie na tusaidiane. Na hakuna nduru sisi ametuitisha na hakuna kitu ametuambia, but he has been providing financially, accommodation na mambo mengine mengi. So those people who are trying to say ama kutenganisha familia, I don't think wanastahili kusema yale. Ni kuwasamehe tu na kuambia waache kuongea mambo mengi, kwa sababu mengine watu hawajui. But this guy amekuwa mtu msaidizi sana na still ako na sisi. He also attended mazishi ya Jeff na aliweza kufika hapa, na pia katika familia tuliweza kukaa na akasema ya kwamba lazima tutapata haki ya huyu mtoto, na ndiposa nimewaambia amekuwa usaidizi mkubwa sana kwa sababu to the family, Assurance yeye mwenyewe alipeana ya kwamba haki ya huyu mtoto itapatikana. Be it Fatxo alihusika, be it whoever alihusika, na akasema ya kwamba sheria as per now haiwezi victimize ama haiwezi funga mtu kwa sababu hajakamatwa na hatia, mpaka ni suspect na atashughulika na Fatxo kama suspect and others, na hatia na sheria itakapompata na makosa atafungwa tu, na kama itampata na makosa watakuja kureconcile later kama entertainers. Lakini kama alihusika, yeye alisema katika familia kwamba wale wote walihusika, na hata kama DJ Fatxo alikuwa one of them, sheria ichukue mkondo wake na iweze kuwachukulia hatua. Lakini as per now, kama kulingana na mmoja ambao wanalinda sheria ama wanatulinda katika nchi, kwa sababu mimi namjua kama pia police officer, yeye alisema hawezi sema ni huyu alifanya ama ni yule, kwa sababu hawezi taka kuwa victimized ama kuwe anaambiwa ya kwamba yeye ndiye anachangia mambo haya, but wale walihusika na wale ambao walisababisha hicho kifo cha Jeff, wale wote ambao watakamatwa na sheria, itakuwa ni shauri ya mtu abebe msalaba wake mwenyewe, na hataki kujua ni nani ama nani, but he's there to support na to seek justice for Jeff. He was here, aliweza kutusaidia sana, na hata saa hii bado anatusaidia kwa kiwango hiki ama kiwango kile kingine. Na for the truth ni ya kwamba mmekuwa mkimwona katika haya maofisi ya serikali, na nimewambia kwamba hata yeye mwenyewe amejitolea hali yake na mali yake, amejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba justice for Jeff is there. Na pia ukiangalia katika, labda nyinyi hamjapata ya kwamba nasema hawa watu ambao wanaua Wakenya wenzetu, wale watu wameweza kuwainua kama musicians, wale watu wameweza kuwaweka mahali wapo ni Wakenya, na hawezi taka kuwa part and parcel ya wale watu ambao wanagandamiza ama wanamaliza maisha wa Wakenya wenzao, na labda wale hata pia wamemalizwa ni one of their fans, na hangetaka hivyo. Kwa hivyo anataka justice and he is there for justice till the end, either kama family member ama akiwa kama outside wa familia yoyote, but he is seeking justice like any other person, like one of our family members. Yeye yuko pale tayari kutafuta haki. According to us, sioni maisha ya huyu mtoto ikilipika mahali popote. Mimi sioni damu ya Jeff ikiwa na dhamani yote hii dunia, mtu kuja kukuambia ama kushughulika ama kukuambia kwamba we don't need justice, we need justice. One, tunataka kujua ni kwa nini huyu mtoto aliuawa, wale ambao walimuua walikuwa wanataka nini, na kama pia tujue ama ni mtindo wamekuwa nao wa kumaliza wale vijana ambao wako Nairobi, kwa sababu ukiangalia katika mitandao it is so many people ambao wameaga, na this blood of Jeff na Jeff mwenyewe, huu mwili wake vile walimfanya, tunataka sheria ichukue mkondo wake, vile walimfanyia Jeff, hata wao sheria iwafanyie vile vile, ili tuweze kuokoa maisha ya watoto wengine. We still have other kids, we still have other Kenyans, we still have other young people in Nairobi ambao wanajaribu kujitafutia. Ikiwa hawa watu wataachiliwa, ikiwa wale watu watatafuta zile familia wa compromise everything, wapeane pesa, wafanye kila kitu wanafanya, these deaths zitazidi kuonekana na itakuwa haja sisi watoto kuwazaa, tunawalea na shida mingi nchi ambayo tuko sasa, alafu baadaye mtu fulani anakuja anawaua. Tunataka ikomeshwe.